Hey, habari. Kama ilivyokuwa kawaida yetu tunaendelea kumshukuru Mungu. Na leo tunakwenda kujifunza namna ya kupima electrical continuity kwa kutumia multimeter. Kitu cha msingi na kuomba uweze kulike, kucomment, kushare. Vile vile usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Kufanya hivyo inatupa sisi moyo wa kuweza kuendelea kuandaa vipindi vingine na kutufanya kuweza kuandaa vipindi vilivyo bora. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo na kuomba uweze kusubscribe. Baada ya kusema hivyo na kuomba sasa uweze kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia namna ya kupima electrical continuity kwa kutumia nini? Multimeter. Continuity tunasema kama ni is a presence of a complete path for current flow. Kwa hiyo hapo tunapozungumzia continuity manake ni ile complete path ya current ku flow. Manake nini? Kwamba current inapokuwa ina flow inaanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inapokuwa inapita, inapokuwa ina flow, inakuwa na flow kwenye njia. Kwa hiyo inahitajika ile njia ianzie mwanzo mpaka nini? Mpaka mwisho. Iwe na nini? Iwe ipo complete. Kwa hiyo sasa kama ile njia itaenda ikifika sehemu ikakwama. Umeona? Kwa hiyo hiyo inakuwa sio complete path. Complete path ni njia ambayo inaanzia sehemu moja mpaka sehemu nyingine, inaanzia mwanzo mpaka mwisho. Let's say kwa mfano hapa, mfano wetu kwa hiyo continuity. Kwa mfano unakuta labda current inaanzia hapa. Kwa hiyo inatakiwa i flow na flow mpaka mwisho hapa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaanzia point A na kwenda point B. Kwa hiyo hii sasa, hii kuanzia point A mpaka point B, hii ndio tunaita nini? Complete nini? Complete path. Umeona? Lakini kama current itakuwa ina flow kuanzia point A hapa, inatakiwa iende mpaka point B. Kwa hiyo ikaenda, hii ndo njia sasa, ndo current inakuwa na flow kwenye hii njia. Ikafika hapa, ikakata, afu ndo ikaja ikaendelea. Hii hapa sasa sio complete path tunayozungumzia. Umeona? Kwa hiyo hii sio complete nini? Complete path ambayo sio sasa, sio continuity. Umeona? Not complete path. Umeona? Kwa hiyo tunapozungumzia complete, tunapozungumzia continuity, continuity tunazungumzia ni hichi kitu. Kunakuwa kuna complete path kwamba current inapokuwa ina flow hapa kuanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kunakuwa kuna njia ambayo imefanyaje, imekamilika. Lakini kama njia inakuwa bado haijakamilika, hiyo inakuwa sio nini, hiyo sio continuity. Umeona? Kwa sababu current inapokuwa na flow, kwa hiyo inakuwa na flow kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwenye njia iliyofanyaje, iliyokamilika. Sasa hapa njia tunayozungumzia sisi ni waya. Umeona? Kwa hiyo source yetu ya njia ni waya. Kwenye umeme waya ndio inakuwa kama nini? Kama njia. Umeona mpaka hapo? Sasa kuna sometimes unachukua waya, labda unataka kuwasha balbu. Kwa hiyo sasa kwenye kuwasha balbu, let's say kwa mfano hii hapa ndo source. Hii hapa ni source yetu ya umeme, positive and negative AC source. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inakwenda sasa, na hii inafanyaje? Inakwenda. Umeona? Kwa hiyo labda inakwenda kuwasha nini? Kuwasha taa. Hii inakwenda kuwasha nini? Kuwasha taa. Kwa hiyo inakuja inaunga, inakuja inafanyaje? Inaunga. Kwa kama hapa kuna source, alafu hizi ni waya, hizi waya ndo njia sasa. Current inakuwa ina flow sasa. Umeona? Current inakuwa inafanyaje? Ina flow. Umeona? Kwa hiyo ukiwa kuna hii complete path, hii njia ikiwa imekamilika. Umeona?
Hii balbu itaweza kufanyaje? Itaweza kuwaka. Lakini sasa ikaja katokea kuna hiyo source ya power ambayo labda ni maybe ni AC au tuseme AC tu, umeona. Kwa hiyo ikaenda sasa hapa kuna balbu yetu tunataka iwake sasa. Hii balbu tunataka iwake. Kwa unakuta hii hapa waya unakuja labda maybe unafika hapa umekatika. Alafu unakuja unafanyaje, unaunga. Na tena unakuja labda umeunga moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo maana yake current zitakuwa zina flow kwenda hapa. Kwenda huku. Umeona? Kwa hiyo zikifika hapa zinakwamia hapa. Huku kunakuwa kuna direction nini ya flow of nini, of current. Kwa hiyo hii balbu haitoweza kufanyaje? Haitoweza kufanyaje kuwaka. Kwa sababu gani? Hii njia haijafanyaje? Haijakamilika. Hakuna nini? Continuity. Umeona? Kwa sasa hapa sasa tunakwenda kuangalia, je, endapo ikitokea labda kwa mfano unafanya connection ya taa au connection ya circuit yoyote ile ya kitu, component yoyote ile, unataka labda iwake, umeona? Inataka labda iwake au hicho kitu kifanye kazi, umeona? Sasa umeweka waya zako pale, umeunganisha hiyo circuit, lakini kile kitu hakifanyi nini? Hakifanyi kazi. Sasa utafanyaje sasa kuweza kujua je, shida ni nini? Shida je, labda ni waya au shida ni source ya power? Umeona mpaka hapo? Lakini kama ni source ya power, unakwenda unapima ile source yako. Je, kama ni AC ukipima na mita, je, AC yako ipo? Ndiyo, inatoa labda ni single phase inatoa hiyo labda 220 au 230. Kama ni DC ukiipima labda inatoa labda kuna 5 DC voltage. Umeona mpaka hapo? Unakuja kumbe source of power ipo. Lakini shida ni nini? Shida labda ipo kwenye nini? Kwenye waya. Na waya haujaweza kujua kwamba kwenye waya kuna shida. Kwenye waya ndo kuna shida, kwa sababu labda unaweza ukachukua waya au cable ambayo labda unakuta ipo insulated. Ushanipata? Au labda let's say labda ni twin, umeona? Au hata kawa ni single lakini iko insulated. Ushaona mpaka hapo? Kwa maana yake waya ndo unakuwa upo katikati mle, umeona? Kosa kujua kama labda umekatika au hujakatika inakuwa shida. Kwa ili kuweza kujua, unajua kwa kutumia nini? Kwa kutumia mita. Kwa hapa tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kupima nani continuity kwa kutumia nini? Multimeter. Let's say kwa mfano kama hii hapa, ukiangalia hii. Hii ni extension cable yetu hii. Umeiona hii? Hii ni extension cable. Umeona? Hii ni extension cable yetu hii. Umeona? Sasa let's say labda kwa mfano labda unataka hii hapa labda unaiplug kwenye source ya power, alafu huku kwa sababu huku itakuwa ina live na itakuwa ina neutral, itakuwa na earth. Maana yake hapo unaweza ukaunga taa na taa ikawaka. Sasa let's say umeplug hii hapa sasa taa yako iweze kuwaka, lakini taa haiwaki. Ukiangalia hizi single wire unaziona hizi ziko tatu hizi. Umeona kuna neutral, kuna live na nini na earth. Umeona mpaka hapo? Kwa hizi single wire ziko tatu lakini zimepita humu kwenye hii flexible pipe. Umeona kwenye hii flexible cable, umeona? Zimepita humu. Sasa huwezi kujua humu katikati humu. Huwezi kujua je, imeenda hivi moja kwa moja au humu ndani katikati humu imefanya imekatika. Kwa hiyo ili kuweza kujua sasa ndo lazima upime kwa kutumia nini? Mita. Let's say labda kwa mfano unakuta labda huyu hapa ni mzima, huyu hapa ni mzima, lakini unashindwa kumjua huyu hapa yukoje. Au maybe hujui kati yao huyu hapa nani mzima na nani mbovu. Kwa hiyo ili kuweza kujua sasa inabidi upime kwa kutumia nini? Kutumia mita. Sasa sisi labda tutampima nini huyu hapa live, kumjua je continuity ipo? Hii complete path ipo? Umeona? Kwa sasa ili kuweza kujua hivyo, kama kawaida yetu sisi tutachukua mita yetu. Mita yetu ndio hii hapa. Hii ndio mita yetu ambayo ni multimeter kama kawaida. Kitu kingine tena ni kufanya kama jinsi ambavyo tulivyofanya kwenye darasa lililopita, ni kufuata zile sheria, umeona, au zile steps, umeona. Sheria ni zile zile, ni kuwa na ile basic knowledge ya multimeter, alafu pia na kuzitambua zile precaution za nini, za multimeter. Maana lazima uwe na ujuzi au maarifa madogo ya kuweza kutumia mita, umeona. Pia lazima ujue tahadhari kuhusiana na mita, kwamba unapokuwa labda una connect test leads kwenye multimeter, lazima uzingatie nini? Uzingatie ratings za test leads, umeshaona? Kwenye lazima uzingatie nani ratings za input jack pale unapokuwa una connect nini test leads kwenye nini, kwenye multimeter, umeona. Kwa hiyo alafu pia lazima pia uzingatie polarity. Polarity ni kitu cha msingi. Ukifanya vice versa, basi kuna hela ambayo itakuwa inatokea kwenye display screen Ambayo itakuwa inakuonyesha kwamba kuna nini, kuna makosa. Kwa hiyo hizo ni tahadhari, lazima ufanye uzichukue. Pia lazima una hiyo basic knowledge. Basic knowledge ndo kama vile lazima ujue multimeter ni nini, lazima ujue parts, lazima ujue features na namna gani inavyofanya nini, inavyofanya kazi. Darasa lililopita nilifundisha namna gani ambavyo unaweza ukaitumia multimeter kuweza kupima vipimo mbalimbali, pia kuijua multimeter ni nini, kujua parts zake nilishafundisha. Umeona? Ukitaka kujua vizuri unaweza ukafuatilia baadhi ya video zetu zilizopita ukajifunza kwa undani zaidi. Kwa hiyo sasa twende tukaangalie namna gani tunaweza tukapima continuity kwa kutumia nini, multimeter. Kitu cha kwanza, multimeter yetu ndio hii hapo. Ukishachukua hiyo multimeter yako, tunaenda step baada ya step. Step ya kwanza ni kuiwasha multimeter. Nilikwambia kuna baadhi ya multimeter unawasha kwa kutumia power button, ambayo power button unaiplace, baada ya hapo mita yako inakuwa imefanyaje, imewaka. Lakini ukiangalia mita yetu sisi, hii mita yetu haitumii power button, inatumia selection knob kuweza kuifanyaje, kuiwasha. Na unaiwashaje? Unaiturn hiyo selection knob from off position. Off position ya multimeter yetu ni hii hapa. Kwa hiyo unachokifanya unaiturn kuitoa kwenye off position kuipeleka sehemu nyingine. Umeona? Ndio, baada ya kufanya hivyo, kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo, mita yetu inakuwa imefanyaje? Imewaka. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwaka, sheria ya pili inayotuambia, sheria yetu ya pili inatuambia tu ni kuchagua quantity unayoitaka kuipima. Sisi tunachotaka kupima ni nini? Tunachotaka kupima sisi ni nini? Ni continuity. Na symbol ya continuity ambayo inayoonekana hapa kwenye multimeter yetu tunatumiaga ya kwenye upande wa resistance au diodes. Umeona? Kwa hapa resistance au nini au diodes ndio tunapima nini? Tunapima continuity. Kwa hiyo unachokifanya utaiturn hiyo selection knob yako mpaka kwenye ile quantity ambayo unaitaka wewe, ambayo sisi ni continuity, ambayo ni maeneo ya hapa. Kwa hiyo utaisogeza. Umeona? Kwa hapo. Baada ya hapo, kitu cha pili ni kuconnect sasa au ku not kuconnect, una insert au una plug test leads, ambazo test leads zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo unachokifanya unachukua test lead moja mpaka nyingine. Tukichukua test lead yetu ya kwanza hii ambayo ni black, ambayo mara zote black inaenda kwenye common input jack. Kwa hiyo tukiangalia hapa common input jack yetu ni hii hapa, ambao kule tuliona hii common input jack tulisema kwamba inapima vipimo vyote. Pia tena unaweza kuita kama ground input jack. Kwa hiyo baada hapo tusha connect test leads yetu ya kwanza ambayo ni ya black, na kwenda kuchukua test lead yetu ya pili ambayo ni ya red, na kwenda kuconnect sasa kwenye input jack ambayo sasa inatakiwa ifanye kazi ambayo sisi tunaitaka, ambayo ni ya kupima nini? Ya kupima continuity. Kama kawaida tunaenda kuangalia zile alama za continuity ambayo ipo kwenye input jack. Kwa hiyo tukija kuangalia hapa input jack ziko nyingi, kuna hii hapa, kuna hii hapa na kuna hii hapa. Kwa hapa tuwezi kuweka kwa sababu ukiangalia hapa kuna 10 current, kuna 10 ampere, hii ni current na sisi hatupimi current. Hii hapa ukiangalia hii kuna milliampere, kuna microampere. Sisi hatudili na masuala ya current. Kwa hiyo ukiangalia kuna input jack nyingine hapa, kuna voltage, kuna resistance, kuna diode. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo basi, kwa hiyo tukiangalia hapa sisi tukiangalia hapa hii ndio inatudirect sisi tukapima nini? Continuity. Basi. Kwa hiyo input jack ina deal na vitu vingi, voltage, utapima voltage, utapima resistance, utapima cathode na anode ya nani ya diode, umeona. Pia utapima ufanyaji kazi wa diode, umeona. Kwa hiyo pia utapima nini? Continuity. Kwa hiyo tutakwenda kuplug hapo. Ndio. Baada ya kuplug hapo, kitu cha tatu ambayo ndio step ya tatu, hii ndio step ya tatu ya kuinsert na kuiplug. Step ya nne ni kuconnect sasa kwenye component au circuit tunayotaka kufanya kuipima. Sisi tunachotaka kupima sisi ni cable yetu, na tumechagua waya mmoja katika hii cable ambayo ni live. Basi tutakachokifanya kama kawaida yetu tulisema kwamba test leads inazingatia polarity, ikiwa na maana kwamba black test leads for a negative terminal source ambayo ni umeona mpaka hapo. Alafu red test leads ni kwa positive terminal source. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupima zetu nini? Continuity. Kwa hiyo hii hapa tunakwenda kupima kwenye, kwa sababu tunapima zetu tu waya huu, umeona. Kwa hiyo tunachokifanya hapo tuna connect tu hapo.
Baada ya hapo sasa, kwa ukiangalia uwaya huu unazunguka unazunguka, mwisho wa siku unakuja mpaka hapa. Live yake ndio hapa, ndio waya huu hapa. Ushaona? Kwa hiyo unachokifanya sasa baada ya hapo, utakachokifanya sasa, hii test leads ya black iliyobakia ndio unakwenda kufanya kugusa sasa, unakwenda kuconnect hapo kwenye nini, kwenye hiyo live, kwenye hii terminal ya mwisho. Kwa terminal ya kwanza unaunganisha na test leads hii ya red, afu terminal ya mwisho utakuja kuunganisha na test leads hii ya nini, ya black. Umeona? Lakini before hapo hujafanya hapo, nenda kwenye hii mode of operation hii hapa tu, kwa sababu pale itakapokuwepo kama kutakuwa kuna complete path, basi kitakachotokea hapo ili tuweze kupata nini, signal ya alarm, kwamba itujulishe kwamba hapa kuna continuity. Pasipotokea alarm baada ya kupima, baada maana yake hapo hakuna nini, hakuna continuity. Kwa hiyo tunaiset tu hapo. Umeona? Umeona? Kwa hapo tayari hapo kuna kisimbo cha nini, cha alarm. Baada ya kuseti hapo, basi unachukua hii black yako. Kwa hiyo ukiinania hapo, ukigusisha, umeona? Maana yake nini? Maana yake hiyo huo waya mwekundu huo, umeona, au huo waya wa live, maana yake una nini? Una continuity. Kwa nini? Kwa sababu kuna hiyo kengele inafanya inalia. Umeona? Umeona hapo? Kwa hiyo hapo, baada ya hapo kujiridhisha tayari kwamba waya wetu sisi una nini? Una continuity. Ukishamaliza baada ya hapo, basi una disconnect kutoka kwenye component ambao ulipokuwa unaipima au circuit, kuna disconnect hizo test leads. Kwa hiyo nitatoa tu test leads zangu nitazitoa. Umeona? Ukishazitoa basi unatoa na unazitoa huku unazi unplug tena kwenye input jack huko. Ukishazitoa unaweza ukatafuta sehemu ukazihifadhi. Baada ya hapo unaiturn off mita yako. Baada ya kumaliza kufanya kupima. Ukisha turn off, ukishamaliza matumizi yako, unaweza ukaichukua hii multimeter yako ukahifadhi sehemu salama kwa ajili ya vipimo vingine vijavyo. Baada ya kumaliza hivyo basi unakuwa umefanikiwa kuweza kupima nini, continuity yako. Kwa hiyo continuity inapimwa kwa namna hiyo. Nakushukuru sana kuweza kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Asante sana kwa kuendelea kuwa na Wille Mdachi YouTube channel. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe na kugonga hicho kialama cha kengele ili kuweza kuendelea kupata notification zetu za vipindi vijavyo. Asante.